Kwanza sisi tunaangalia nini tunakifanya kwenye uwanja wa mazoezi kwa maana ya kujiandaa na mchezo husika. Tunajua Azam ni timu nzuri na tumewaona wamebadilika sana. Ni timu kubwa lakini na wachezaji wazuri na wachezaji experience, na sisi tumejiandaa kwa mtazamo huo. Kwa hiyo all in all tutaona kesho matokeo, dakika 90 ndio zitaamua. Safi na wote watakuwa sehemu ya mchezo, inategemea tu benchi la ufundi namna gani linachagua watu wa kuanza. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu na makosa, lakini namna gani umejiandaa ndio itakupa matokeo. Kusema tulivunja mwiko au hatuangalii matokeo yaliyopita, tunaangalia mchezo ambao utachezwa kesho. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo, lakini huu ni mpira wa miguu. Ukiangalia mechi iliyopita tulijiandaa vizuri, lakini tukapata sare.
Swali la mwisho.
Yule ndio golikipa namba 1 wa MbeyaCity na natarajie atakuwa sehemu ya mchezo. Unajua makosa ni sehemu ya mchezo. Yaani mchezaji kufanya makosa huwezi kumwadhibu kwa kosa moja. Kwa hiyo mimi nafikiri atakuwa sehemu ya mchezo na tumemjenga kisaikolojia kuona namna gani hawezi kuyarudia yale makosa aliyoyarudia.